Nizungumze maneno mengi, muda wetu umeenda sana, lakini sasa nimkaribishe mwanangu Richard Gabi. Hawezi kuja hapa na mwenza wake. Nyinyi sasa hivi nikisema Richard ndio ni wote wawili, lakini na mimi ninaposimama hapa manake na mwenzangu sasa anatakiwa aje hapa mbele. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Vijana, naomba nyinyi mtapanda hapa juu, naomba hii itolewe na niombe kanisa tusimame, ukumbi mzima, kanisa zima tusimame wakati huu. Naomba hii itolewe isogezwe pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji, mitume na manabii mliopo, naomba mje mbele. Naomba tumpige magoti hapo, watumishi wa Mungu. Jisikie amani tu, njoo tusimame nyuma, tusimame nyuma yao pale. Mama, naomba maiki apewe mama. Yes. Yes. Amen. Wakati tuna waimbaji wanaweza wakawa wanaimba kwa chini chini sana, sauti ya chini, na vyombo vinapiga kwa sauti ya chini kabisa. Tutaimba, mtuongoze kwa wimbo mmoja wa kuabudu, mtuongoze kwa wimbo mmoja wa kuabudu. Wakati wimbo unaendelea kuimbwa, mimi na mama tutakuwa tunaomba kwa sauti. Watumishi wa Mungu, mtainua mikono yenu namna hii juu yao. Mimi na mwenzangu tutakuwa tunaomba kwa ajili yao, tunaachilia baraka za Mungu kwenye maisha yao. Kabla ya tukio hili hapo nyuma tuliwahi pata dokezo kwa Mungu kwamba aposto atakapotambua jambo hili kuna vitu vikubwa Mungu anaenda kuachilia kwenye maisha yake. Kwa hiyo na wewe ambaye una baba, kama unataka baraka, sio lazima uwe unahama kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine ndio ufanye kwa baba yako. Fanya wakati wowote unapoona nahitaji baraka za Mungu, fanya. Sio mpaka ufanye sherehe, hapana, sisemi hivyo, lakini hiki kitu kinachofanyika wakati huu ni vema na wewe ukafanya. Hakuna asiyetaka baraka kwenye maisha yake. Karibu praise team.
Unatawala milele na milele. Unatawala milele na milele.
Mungu mwaminifu, Baba, ninaliinua jina lako. Mungu uliyenifanya kuwa baba wa watoto, na kutukuza na kukushukuru sana Mungu mwaminifu. Asante baba yangu wa rehema, asante Mungu wangu mwaminifu. Wakati huu tena Baba, ninaliitia jina lako. Tazama Mungu wa uzima mbele yangu yupo kijana huyu ambaye Bwana ulinipa baada ya kumwokoa. Utukuzwe Bwana, kwa maana ndani yake uliweka kusudi lako ambalo amelitumikia akiwepo Songea kwa miaka 4 ambayo Bwana ulimpa atumike katika mji wa Songea. Na wakati huu baba yangu, tazama Mungu wa uzima yupo mbele yangu ili kupokea baraka. Baba mwema, niko hapa Mungu wa uzima, ninalitia tena jina lako ninapoachilia baraka kwa mtoto wako, ninapoachilia baraka na neema yako kwamba Bwana Mungu mwaminifu ukawe juu yake, ukawe pamoja naye kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwaminifu na mwema, kama ulivyokuwa pamoja Bwana na watumishi wako, kama ulivyokuwa na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ninaomba Bwana ukawe pamoja na Richard katika jina la Yesu. Ninamwachilia kwako Bwana, ninaomba baraka zako juu yake. Baba mwema na Mwokozi, ninaufungua moyo wangu, ninaachilia baraka zako Mungu juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Abarikiwe atokapo Songea, abarikiwe aingiapo mkoa wa Pwani, mkoa wa Dar es Salaam, akabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba kibali chako juu yake, kila atakayemuona akampokee, kila atakayemuona akapate kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Mungu wa uzima ukamzidishe Bwana, ukampe uzao katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neema, ninaachilia baraka, ninaachilia nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Bariki maisha ya Richard, bariki utumishi wake, ukauinue e Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kupitia yeye mambo makubwa watu wakaone, wakaponywa magonjwa, wakafufuliwe, wakatakaswe. Mungu mwaminifu na mwema, ninaomba Baba wakafunguliwe, wakaachiliwe huru, wakaokolewe kwa jina la Yesu. Kusudi lako lote likatimie kwa mtumishi wako atakapokuwepo mahali pale Dar es Salaam. Ninamwachilia kwako Mungu mwaminifu, ninaomba Bwana ukaendelee kuwa naye, umlinde na kumtunza, umbariki kwa jina la Yesu. Usimwache, ukamtetee, ukampiganie, ukamshindie kwa jina la Yesu, ukampe kusimama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ukamwinulie watu, ukamwinulie watu watakaosapoti huduma kwa lolote hitaji litakalohitajika la mwilini na rohoni. Bwana ukamsaidie, Bwana ukamtetee, Bwana ukamtendee kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu mwema, neema yako Bwana, mafuta ya Roho Mtakatifu yakawe juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Rikarabasheketa yekerabobosha papa yeketa ya mandorobosa ikarabosha karamandororo yeketa ikarabobo shakarabashikata rikorondoroboshita yeketa ikaramonda yekeshakarabobo yapapa shikarabobayanda yekerebobosita. Neema Mungu mwaminifu ikawe juu yako kwa jina la Yesu Kristo, uwe na kuongezeka, ukabarikiwe kwa jina la Yesu, na ukawe mama wa wengi katika jina la Yesu. Watoto wako wakaongezeke kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikawe juu yako kwa jina la Yesu Kristo, ukapate kibali cha Bwana na popote utakanyaga ukafanikiwe na kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu ziwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, kibali cha Mungu kiwe juu yako. Yakata ya bobosata yekerebo shikaka yakata ikandarabobo yapapa shekerendoroboshika ikarabo shekerebobobobosa Rehema na neema ukaonekane wakati wote, ukaonekane wakati wote katika magumu. Bwana ukasimame pamoja naye kwa jina la Yesu. Asiwapo mtu atakayesimama kinyume naye, asiwapo mtu atakayesimama kinyume naye, asiwapo mtu atakayesimama kinyume naye kwa jina la Yesu. Mkono wa Mungu, mkono wa Mungu kawe juu yako, mkono wa Mungu kawe juu yako, mkono wa Mungu kawe juu yako. Ikababushataka. Roho Mtakatifu katawale, katawale kwa jina la Yesu, tawala maisha yako katika jina la Yesu. Na kuinua na kutukuza na kuabudu na kushukuru wewe Bwana, wewe ni Mwokozi. Asante Mungu, asante Baba, katika jina la Yesu Kristo. Niacha makanisa matatu. Ninaomba Mungu kwa msaada wako, ambayo makanisa yale sasa yamekabidhiwa kwangu katika hali ya kuyaongoza na kuyahudumia kwa namna ambavyo Mungu utanipa kuyahudumia. Mungu wangu, ninaomba ukanitie nguvu na kunisaidia kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba amani yako ikatawale ndani ya mioyo yetu. Mungu mwema, ninakushukuru, ninalitukuza na kuliinua jina lako. Asante Yesu, asante Baba, asante. Mmebarikiwa kwa jina la Yesu. Amen. Asante. Naomba hii irudi pale. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki. Amen. Mungu awabariki sana. Okay. Yes. Kuna mtumishi wa Mungu hapa ameona naye ajiunganishe kwenye hizi baraka, naye amekuja na bahasha yake, na kama kuna mwingine mimi sikuzuii, unaweza tu na wewe ukaja. Jina Elisha. Mungu mwaminifu na mwema, ninakuinua na kukutukuza pia kwa ajili ya mtumishi wako Elisha ambaye Bwana umemuita ili apate kutumika. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja tena mbele zako kwa ajili ya mtumishi wako Elisha. Baba, ninaomba Mungu wa uzima, neema yako juu ya Elisha katika jina la Yesu. Baba, ninamleta Elisha kwako, ukambariki Bwana Elisha katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwaminifu na mwema, neema yako ikawe juu yake katika jina la Yesu. Uweza wako Mungu uwe juu yake, Roho wako Mtakatifu awe juu yake, matendo yako makuu Bwana yakatendeke, ishara na maajabu yakatendeke, Mungu wa uzima, kupitia mtumishi wako. Baba, ninamwachilia mikononi mwako, nambariki kwa jina la Yesu, naachilia baraka na neema yako juu ya maisha yake wakati wote, mchana, usiku, mahali popote atakwenda, miguu yake itakanyaga. Mungu kawe pamoja naye kwa jina la Yesu Kristo. Asiinuke mtu kinyume naye. Bwana ukamshughulikie kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa uzima na mwaminifu, katika safari yake ya kihuduma, Baba, ninaileta mbele zako, ninaomba tembea pamoja naye, ninaomba simama pamoja naye, ninaomba onekana kwake kwa jina la Yesu Kristo. Huduma uliomwitia Mungu wa uzima ikakue na kuongezeka, ukambariki kwa jina la Yesu, ukamwongeze neema katika jina la Yesu, akatumike kwa viwango mpaka Songea ikabadilike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwema na Mwokozi, tawala na kutamalaki juu ya mtumishi wako Elisha. Roho Mtakatifu wakati wote simama pamoja naye. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, uweza wako Bwana uwe pamoja naye katika jina la Yesu. Ulinzi wako uwe pamoja naye, ukamlinde mchana, umlinde usiku katika jina la Yesu. Mungu mwaminifu na mwema, onekana maishani mwake kwa jina la Yesu Kristo. Nakubariki ukatembee kwa ushindi, ukatembee kwa ujasiri, ukatembee kwa neema ya Bwana, ukatembee kwa ujasiri wote katika Jina la Yesu, mafuta ya Roho Mtakatifu yawe juu yako. Rakotoroboshikarababa ikarabondorobobosheketa. Mungu mwaminifu, tamalaki juu yake, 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 tamalaki juu yake Bwana. Nakushukuru Baba wa mbinguni, umebarikiwa kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana sana sana.